Naam, shukrani sana Hassan Mugambi kwa kuweza kupa nafasi kuweza kuzungumza mengi. Nafikiri ukaweza kuangalia tu sare niliyoivaa na kuonesha wazi kwamba naheshimu na thamini na najivunia mchango wa timu ya taifa ya Harambee Stars, licha kwamba tulitarajia kwamba watasonga mbele zaidi, lakini wameweza kujipanga na safari yao itakuwa nzuri na bora, maanake kila mtu ambaye anaanguka huwa anajifunza vitu viwili vitatu. Niko na Jacob Isia ambaye amekuwa mstari wa mbele kupitia Radio Citizen kuweza kupa matangazo ya moja kwa moja akitembea sehemu tofauti tofauti na mwenzake Beki Mwamburi na pia vile vile Mkala wa Mwamboze, na bado anaendelea na safari hii. Na tuko na rais ambaye akikwenda kupanda ndege alikuwa na sisi akatuambia wacha nitangulie, tukamtakia kila la heri. Ameshuka ndege, amekuja ili kuweza kutimiza ahadi yake ya kuweza kuzungumza na Wakenya na kuweza kutoa tathmini ya kile kilichojiri. Karibu sana rais wangu.
Shukuru Rashid.
Naona uzi mzuri, nimeupenda zaidi.
Ha? Naona shati vile iko, angalia, umeona quality yake shati
Nimependa uzi mzuri. Quality nzuri. Quality nzuri na kongole sana. Na pia nitatoa kongole kwa Keno Kaka na timu nzima mawasiliano, maana tusidanganyane, kuanzia kule Ufaransa hadi kule katika nchi ya Misri katika mechi zile alikuwa anasaidia sana kuweza kutupa hatua baada ya hatua kwa wale ambao wanaendelea. Kwa hilo tuliweza kuona tofauti kubwa sana kwa mawasiliano, na kongole kwa Keno Kaka Bari na timu nzima kwa ujumla. Tuje kwako kama president, tumeshuka ndege, ulivyokwenda na ulivyorudi, unajivunia?
sana sana zaidi, na nataka kushukuru kwanza wachezaji wetu wameonyesha sio nidhamu tu, lakini wameonyesha kwamba ni wachezaji wa wajua football si kwa kiwanja peke yake. Mimi husema ni 30% tu ndio kwa kiwanja, 70 wa nje ya kiwanja. Na wachezaji wetu kwa katika wiki 5 6 tuliokuwa nao, wajua ukienda nje Rashid, unaenda kwenda camp, na ni camp ya vijana, wanakaa very tight schedule, a lot of hard work, wiki 5 wiki 6, sio mchezo. Wamejiconduct very highly, wamefanya kazi nzuri, wameturepresent njia ambayo haijafanywa mbeleni. I'm very proud of them and of my bench na timu yangu yote FKF, kazi wamefanya. Government, wajua vile tumefanya, tulikwenda tukaona rais, tumekaa na CS Amina na timu yake, wametupa support. Tulipigana nayo tukapata support, tukaonyesha kwamba inaweza kufanyika. Kazi iliyokuwa mbele yetu Rashid, na ni vizuri nikiseme nikianza, ilikuwa kwamba sisi miaka iliyopita tulikuwa tuongee kuhusu football, tulikuwa tunaongea kuhusu vile watu wamefanywa mambo mbaya, vile wachezaji hawakula, vile hawakulala, vile hawakulipwa, vile hawakufanya nini. Ndio maana mimi nikawa president. Sasa ilikuwa ni kazi kubwa ya kuonyesha Wakenya na kuonyesha government yetu kwamba tunaweza kuipanga vizuri ikafanyika. Ndio sasa tukija kwa hii show, badala kuongea kuhusu hayo maneno, tuongee kuhusu football. Sasa hizi kila Mkenya anauliza mbona hatukufunga, mbona hatukucheza, the right questions. All big countries in football hapa Africa, Cameroon, Senegal, Egypt, wanaongea kuhusu Mo Salah, wanaongea kuhusu mbona Niang hakufunga. Unaelewa? Wengine sasa kimipangilio tumewapita sasa. Wamejifungia mpaka kwa room zao wakiulizana mambo ya allowances, mambo ya nini. Sisi hatukuwa nayo maneno. Kwa mara ya kwanza Rashid, tulipanga mikakati, wachezaji tulikuwa tunawalipa in advance. Sio baada. In advance unapata pesa yako. Hatukuongea mambo ya pesa hata kidogo. Na ndio maana nataka kusema kwangu nimeridhika na hiyo njia na hiyo journey tulioifuata zaidi, kwa sababu imelay foundation kwamba tunaweza haya mambo yaweka in the past. Sasa tukaongea kuhusu football, ndio sasa football yenyewe tuirekebishe.
Tuirekebishe na tutakuja tuzungumza. Nafikiri ameweza kuzungumza kwa ujumla furaha yake na mabadiliko ameweza kuyaleta. Tukirudi sasa tutaweza kuzungumza kuhusu football. Mimi Rais Jacob Isia na wewe, tuma swali lako, tuma maoni yako kuhusiana na soka yenyewe ilivyokuwa na mipango yako ulionao na wapi tuliweza kuteleza, wapi tuliweza kurekebisha. Hashtag yetu ni Sema na Citizen.
Wengi watalia.